7, 8, 9, 10.
Udhamini huu ambao tumeutoa mwaka huu utaendelea kwa miaka 3 ijayo. Sasa nasema miaka 3 tukiwa tumejiweka hapo kiaina, huko njiani tunaweza tukaongeza ukubwa wa zawadi, pengine sio zawadi ya mshindi wa kwanza, lakini kuipandisha kidogo ya mshindi wa pili, ili na yeye awe anaona amepigana sana, si ndio jamani? Ili isiwe mbali sana. Na mshindi wa tatu naye tutampandisha kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Nia yetu ya kutoa hizi zawadi kubwa kubwa ni kwamba hawa vijana ambao wanatumia nguvu zao kucheza hapa uwanjani, sisi watazamaji tunaburudika, lakini tunatamani vijana hawa waone michezo ni ajira. Kwa hiyo wajitume, na ile pesa wanayopata tunaamini tukiwapa pesa kubwa wanaweza wao kama timu wakajiendeleza kiuchumi. Tunatamani watu wapige hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa kadri wanavyoshiriki hii michezo. Hatutamani watu wanaiona michezo ni kitu cha kawaida. Kwa ndio maana tunafikiria kila wakati kuboresha zawadi. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, kwa heshima kubwa tunayotoa kwa michezo, sina wasiwasi vijana wenzangu huko nyuma. Unajua leo sijavaa kepu makusudi kabisa. Najua kuna watu wanafikiriaga kama nina mvi nyingi sana nikivaa kepu. Kwa hiyo leo sijavaa makusudi ili watu wajue mimi ni kijana jamani, mzee bado. Nitumie fursa hii sasa kumshukuru sana mdhamini mwenza. Tangu tuanze kutoa udhamini katika michezo hii, yeye amekuwa ni mtu ambaye anatuunga mkono siku zote, na wakati wote tukipandisha zawadi na yeye inabidi apande hivyo hivyo. Sasa atafanyaje? Kwa hiyo safari hii yeye atatoa zawadi ya mshindi wa pili. Makofi kwa Raphael Group jamani.
Kwanza mchezo ulikuwa na historia moja inasumbua hapa katikati. Mara mwisho sisi kumfunga Chipukizi ni mwaka 2016. Ilikuwa fainali wakaleta vurugu. Since then hatujawahi kushinda mechi na Chipukizi. Kwa watu wote walikuja wanajua Itezi atafungwa. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mgumu, ulikuwa na upinzani wa kila aina, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sisi kupata matokeo pamoja na wachezaji wangu kufuata maelekezo, ndio vitu ambavyo vimetusaidia. Unajua kwenye mashindano tu kutoa milioni 10 si kitoto. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamuomba kwa mwakani penginepo aongeze hata zaidi, kwa sababu ukitoka hapa unaweza ukapeleka timu daraja la tatu ukaenda wapi kupitia ile pesa itakusaidia. Sisi ni timu ambayo ipo kwenye ligi ya mkoa, tumeshakuwa mabingwa wa mikoa na nini, lakini hapa katikati tulipotea. Kwa malengo yetu kuingia kwenye mashindano tulizihitaji hizi pesa ili turudishe thamani ya timu, tukacheze ligi daraja la tatu. Mungu akitusaidia tusogee daraja la pili, timu ikapumzika.
Mashindano yalikuwa na mvuto kama ulivyoona, watu ni wengi, watu wamekuja, wameangalia, machipukizi wanajua mpira unaocheza, wanajua Itezi, kwa ndio maana wamefika kwa wengi. Kuona shukuru sana. Tutajipanga tu, kwa inajipanga tu mama, nafikiri sio shida, tutajipanga msimu ujao tutakutana nao inshallah.